Mtazamaji wa Kidani Stars, baada ya kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa, Simba inasubiri draw itakayopangwa Januari 8 mwaka 2021 kujua wapinzani wao. E bwana, Simba amefikia hatua hiyo baada ya kushinda mabao 4-0 dhidi ya FC Platinum ya Zimbabwe licha ya kufungwa bao 1-0 kwenye mechi ya kwanza iliyochezwa nchini Zimbabwe. Simba ilipata bao la kwanza kupitia mkwaju wa penalti uliopigwa na Erasto Nyoni. Bao la pili limefungwa na Shomari Kapombe akimalizia mpira uliotemwa na kipa Francis Tizai. Bao la tatu likiwekwa na John Bocco akimalizia mpira laini aliotengewa na Bwalya, huku Clatous Chota Chama akimalizia bao la nne kwa mkwaju wa penati baada ya kuchezewa madhambi. E bwana, timu zote zimetengwa kwenye makundi, yani poti nne kutokana na pointi walizonazo, na Simba imewekwa poti namba 3 na timu za Petro de Luanda ya Angola na MC Alger ya Algeria. Katika poti hiyo Simba atasubiri timu moja baada ya kutochezwa kwa mechi ya marudiano ya Al Hilal ya Sudani dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana baada ya Kotoko kugoma kucheza kwa madai mchezaji wao mmoja hajapatiwa majibu yake ya vipimo vya korona. Kwa mantiki hiyo, Simba atasubiri timu za poti 1, 2 na 4 ambazo zipo kama ifuatavyo. Poti namba 1 zimewekwa timu za Al Ahly ya Misri, kuna Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance kutoka Tunisia, TP Mazembe kutoka Congo. Poti namba 2 ina timu za Zamalek kutoka Misri, Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, Horoya kutoka Guinea na AS Vita kutoka Congo. Poti namba 4 kuna timu za Al Merrikh ya Sudani, kuna CR Belouizdad ya Algeria, kuna Teungueth kutoka Senegal na Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ndo timu ambazo Simba huenda wakapangwa nazo kundi moja baada ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars